Mimi nakupa hii hela mwanangu, kaanzie maisha.
Asante sana.
Sawa? Kaanzie maisha.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Usipige magoti bwana. Usipige magoti. Mimi nakupenda. Mteja akija kununua kitu kwako, apindui mara mbili.
Kweli.
Akisema nataka kununua hiki ananunua, wala hamna kupunguziana sana.
Kweli nabii.
Mustafa akajua huyu ndio ana nini? Ana nyota. Kwa akaenda kwa mganga akakupiga. Pole.
Asante.
Huyu kaka sio hivi, unamwona hivi alivyo. Sio maisha yake. Ni mtu aliyekuwa anaishi anauza. Usiongee ukacheka, hujaona uhalisia. Hana hela, hapo alipo hata kula chakula nyumbani kwake hamna. Na juzi tu kuna hali alikuwa anasikia homa, amekosa hata hela kwenda hospitali.
Kweli mtumishi. Nilikuwa nakula ugali mchana, najiandaa kwa safari mvua yangu, yaani nikatembea kwa mguu mpaka Chanika.
Umetoka jana.
Nimelala Chanika. Asubuhi nimejamkia hapa nishuka.
Una nauli kaka? Naombeni hela, nipeni 10,000 hapa. Huyo mwanamke ulimfumania?
Sikumfumania.
Ulimkuta na wewe mwanaume, ulijua na mwanaume.
Hapana. Baada ya kung'ang'ania kwao ndo akapata bwana huyo.
Akapata huko bwana.
Ndio, huko Morogoro. Ndio.
Kwa hiyo mmeshaachana.
Tumeshaachana.
Kwa wewe na yeye tena hamko pamoja.
Hatuko pamoja.
Haya, nisikilize nabii. Kesi yako wewe kwenye ndoa ni jambo lingine, ila na kesi yako wewe kwenye uchumi ni jambo lingine.
Ni kweli.
Wewe kwenye eneo lako la uchumi limefungwa muda mrefu, hata kabla hujaenda huko ulikokuwa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kwenye maeneo yako ya kazi namuona mtu anaitwa Mustafa. Mimi sikugombanishi na watu, sikutumi utoke hapo ukachukue panga ukakate mtu. Mustafa sio mwanaume aliyekuwa anatembea na mkeo.
Ndio.
Mustafa ni mtu ambaye mlikuwa mnafanya wote kazi.
Ndio.
Yeye anataka afanikiwe. Alichokifanya yeye, kaenda kucheki nani ana nyota, nani wateja wanakimbilia kwake, nani mteja haweki stori nyingi kuuza, kwa sababu hizi tabia ndio zilikuwa kwako. Nisikilize vizuri.
Ndio.
Wewe ulifungwa kwenye eneo unalofanyia kazi.
Kweli.
Nikikuombea hapa leo, utatoka kule ulipokuwa. Kule ulipokuwa umeenda kutafuta maisha au umeona bora nikatulie kule?
Nimeona tu niende kule Morogoro.
Kwa sababu huku yalishashindikana, ukaona urudi huku.
Ishashindikana kabisa.
Ila maisha ya kwako hayajashindikana ukiwa huko ulipo. Maisha yameshindikana ukiwa huku kaka, nielewe.
Ndio.
Mimi nabii. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Na aliyesababisha kukupiga sio mkeo, mkeo hana shida yoyote kwenye eneo lako la uchumi. Kilichosababisha shida kwenye ndoa ni kitu kingine. Wala usimchunie dhambi. Wewe kaka umepigwa chuma na Mustafa. Alichokifanya, amekusoma, amejua una nyota, kaenda kuhamisha. Sasa mimi nakuombea utashangaa uko kule unatafuta na maisha yanaenda tu.
Ndio.
Kaa na watoto wako. Unataka watoto wako wajifunze uchawi?
Ndio.
Wajifunze ushirikina.
Sipendi, sipendi.
Kwani hujui kule washirikina? Hujui?
Washirikina sana.
Sasa kwani mimi nilikuwepo?
Hapana.
Sasa si utoe watoto wako, mbona unakuwa mjinga? Unajua ni nini? Mwanamke ana ujasiri wa kuwa na mwanaume mwingine na yuko na mwanaume wake, na mwanaume wake anajua hawezi kunifanya lolote. Kaka, ulikuwa unavumiliaje?
Nilikuwa namchukulia kama mtoto kwa sababu naelewa wanangu, nilikuwa namvumilia, lakini mwisho wa siku hadi nimefika hapa. Basi kazi kabisa.
Kwa hiyo kama unajua na mwanaume unaacha tu.
Sasa anakwenda kwa anakaa miezi 7, mwaka namsubiri hapa Dar es Salaam. Anakuta hata mwanamke sina, hata kutembea naye sina, namsubiri yeye.
Umeona alivyologwa?
Anakuja anakaa mwaka mmoja, baadaye anaondoka mwaka mmoja anaondoka.
Ulilogwa vibaya wewe. Na muda wote huo hakuna mwanamke kufanya hata kidogo.
Sifanyi hata mwanamke yote, yani sitamani.
Wala utamani. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie, huyu kwenye ndoa alilogwa akawa mjinga. Umeelewa? Ndo kule ambako kwenye ndoa ndio kuna shida. Sasa mpaka anafika hatua kuachana, amehangaika mno. Unaelewa? Yaani anamfanya asione chochote kabisa. Na jamaa amekaa. Ndio mtoto wako, ndio ndugu yako, mwanao, unajisikia? Alafu Mustafa naye amwachi, anabeba na nyota. Sasa mimi nakuombea utashangaa uko kule unatafuta na maisha yanaenda tu.
Ndio.
Una nauli kaka? Naombeni hela, nipeni 10,000 hapa. Mimi naona ulichopitia.
Kweli.
Pole. Mungu akusaidie. Pole sana. Lakini Mungu amekusaidia.
Nashukuru.
Sawa eh? Kazi yako kaongeze ongezee kwenye mambo yako. Alafu Hii sio hela tu, ni upako. Ile nyota yako inarudi na vitu vyako vinarudi. Yule mwanamke anataka kurudiana na wewe, usirudiane naye, achana na yeye. Umeelewa? Alafu kuna wakati kuna ahadi nasikia kwenye kichwa, kuanzia leo hiyo ahadi haitakuwepo tena. Utafanikiwa na utakuwa vizuri. Umeelewa? Na unatoka kwenye hiyo kubwa sana. Maisha yako yamekuwa mapya. Nenda kakae mwanangu, ufanikiwe. Wow. Usilie. Usilie. Usilie, sawa. Usilie bana, usilie.